Hapa nimekusogezea taarifa juu ya Clatous Chama ambaye kuna ishu moja ambayo inaendelea juu yake. Kwanza kabla yote nikujuze kuwa wakala wa Chama anayefahamika kama Marnandes Michael ndiye wakala wake, na ishu ilianzia hapa ambapo wakala wa Chama aliweza kutaarifu uongozi wa klabu ya Yanga kuwa unahitaji kuweza kuheshimu mkataba wa Chama, yani mkataba wa mteja wake, kwa sababu Chama yeye ni mteja wake. Basi huyu mwamba ambaye ni Marnandes Michael ambaye ni wakala wa mchezaji huyu Clatous Chama aliweza kukumbusha uongozi wa klabu ya Yanga kuwa miongoni mwa vipengele vinavyotakiwa kuheshimiwa ni mchezaji wake kuanza katika kikosi cha kwanza. Katika mechi chache zilizopita ameshuhudia Chama kutoanza katika kikosi cha kwanza, kwa hivyo anazidi kukumbusha uongozi uzingatie mkataba huo. Kwa hivyo tumeweza kujuzwa hapa, kumbe kwenye mkataba wa Chama kuna kipengele hicho cha Chama kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza. Lakini uongozi wa klabu ya Yanga bana, kuna taarifa ziweza kuibuka juu ya kuweza kujibu mapigo juu ya swala hili, ambapo baada ya wakala wa kiungo huyo mshambuliaji wa Yanga kuiambia Yanga kwamba ifuate mkataba unavyotaka kwa mteja wake kwanza kikosi cha kwanza, klabu inasaidia kuwa iliweza kufikiria kufanya maamuzi magumu juu ya mchezaji huyo kuweza kumtoa kwa mkopo ndani ya klabu ya St. Lupopo. Kwa sasa klabu ya Yanga ina wachezaji wengi wenye uwezo aliokuwa nao Chama pale katika kikosi. Bila shaka wewe mwenyewe ni shahidi juu ya kikosi cha Young Africans kutokana na nyota waliopo. Basi pale kuna nyota wengi kama vile Stephen Aziz Ki, Pacome Zouzoua miongoni mwa nyota ambao wana kiwango kizuri, pia ukiwaongeza wakina Prince Dube, wote hao wana viwango vizuri. Kwa hivyo kwa Chama kuanza katika kikosi cha kwanza ni changamoto kubwa sana, hata mimi naona ni changamoto. Na sasa rada ya mwalimu katika maono yake hayo ilikuwa ni rada aweze kumpeleka kwa mkopo. Aliweza kuona kwamba ni bora aweze kumpeleka kwa mkopo kama vipi, kutokana na namna ambavyo wakala wake anawasumbua, kwa sababu wameshawalipa pesa, lakini wakala analeta mdomo. Na hivyo kama watafika makubaliano ya Chama kusalia klabuni hapo, basi inabidi iweze kufuatiwa huo mkataba, inabidi uweze kufuatwa kama ulivyo. Chama inabidi aweze kuanza katika kikosi cha kwanza. Endapo kama watashindwa hivyo, inabidi basi waangalie namna nyingine, lakini mkataba unasema Chama inabidi aweze kuanza katika kikosi cha kwanza. Maoni yako ni yapi? Bado kuna mechi nyingi klabu ya Yanga itakwenda kucheza. Kwa hivyo kwa sasa kinachoendelea ndio hichi hapa. Basi naomba udondoshe maoni yako juu ya taarifa hizi. Naitwa Jason Report, tukutane muda na saa mwingine.